Ndugu wananchi, tarehe 14 ya Juni kila mwaka Tanzania huungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya wachangia damu duniani. Lengo la maadhimisho haya ni kutambua na kuthamini wale wote wanaojitolea kuchangia damu kwa hiari kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji. Kauli mbiu ya mwaka huu 2021 inasema, damu ni uhai, changia damu maisha yaendelee.
Tuko hapa leo hospitali ya Meta ya wanawake kwa niaba ya mbunge Dr. Tulia. Tumekuja kukabidhi maji katoni 30, soda katoni 5 na biskuti box 5. Hizi ni kwa ajili ya kuchangia kipindi hiki ambacho naitwa ni kipindi cha damu salama, na kilele chao nafikiri itakuwa siku ya Jumatatu. Kwa sisi kama taasisi tunawahasa pia wadau wengine waweze kujitokeza kuja kuchangia damu pamoja na kusaidia vitu kama hivi. Mtu akija kutoa damu basi aweze kupata chochote kwa ajili ya kurudisha hali yake ikiwa salama. Na sisi kama crew ya Tulia Trust leo tumeleta hivi vitu, lakini pia tutatoa na damu. Kwa tutachangia damu pamoja na vitu ambavyo vimeletwa. Tunaomba mpokee kwa niaba ya mbunge wenu wa Mbeya mjini ambaye ni naibu spika Dr. Tulia Ackson, yuko Dodoma kwa shughuli zingine za kimaendeleo na kiserikali, lakini sisi tukiwa hapa tunaomba muone kama ni yeye amefika. So tumefika kwa niaba yake na kuweza kukabidhi hivi vitu.
Nipo hapa kuwakilisha kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini kupokea msaada huu ambao umetolewa na Tulia Trust ambayo umetolewa kwa ajili ya wiki hizi za mchangia damu. Tunasema kwamba wiki ya mchangia damu inawezeshwa na wadau mbalimbali kwa sababu ni wiki ambayo wananchi wanakwenda kuitambua siku ya kuchangia damu, na hivyo pia tunawashirikisha wadau ili waweze kuifanikisha siku hii. Kwa hivyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ajili ya shirika hili ambalo limeweza kusapoti kwa kiasi hiki kilichotolewa, maji, soda na biskuti katika mpango huu. Na kwa namna hiyo basi tunawaalika wadau wengine waweze kuona mfano huu na kuiga ili waweze kutekeleza, ili tuweze kuifanikisha siku ya mchangia damu iweze kuwa ya mafanikio, kwa sababu tunasema kuchangia damu ni swala la hiari. Kwa hivyo yule mchangia damu anapochangia damu tunahitaji apate hizi tunaita donor incentives kwa ajili ya kurekebisha mfumo wa maji mwilini. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunaomba wadau wengine waweze kuiga mfano huu. Kwa mwezi tunahitaji chupa 3,000 za damu, lakini kwa kipindi hiki cha mwezi wa sita, sababu wiki yetu imeanzia tarehe 1 mwezi wa sita mpaka leo tarehe 13, tumefanikiwa kuchangia tu kwa sehemu kama robo ya safari. Kwa hivyo tunaamini kwamba tukishawezeshwa basi tunaweza tukakamilisha asilimia 75 inayobakia. Kwa ujumla, kwa watoa wasiwasi ni kwamba kwanza kabisa kwa yule anayewezesha kutoa michango yake, basi aamini kwamba michango yake inafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Lakini kwa mchangia damu pia ajue kwamba anakuwa ameisaidia jamii ambayo hata yeye mwenyewe pengine haitambui, kwa sababu damu inayofika mahali hapa inaweza ikamsaidia mtu yoyote katika Tanzania hii, na inatolewa bure kabisa katika hospitali zetu za serikali na za binafsi.